Uone kama uone, ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Kaniongoze katika njia. Maana wewe ndiye uliyeniumba uzima wangu. Macho yangu yaliniona kabla sijakamilika. Nimekuita ili usikie sauti yangu. E Mungu we, e Mungu, e Mungu, e Mungu. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. You are the Most High God. You are the Most High God. Jesus, you are the Most High God. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High God. Jesus, you are the Most High God. Jesus, you are the Most High God. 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 Jesus, you are the Most High God. You are the Most High God. Baba, tunakuinua. Baba, tunakupa sifa. Inua tu sauti yako tumwambie Baba, ninakupa sifa. Baba, ninakupa utukufu. Baba, nakupa heshima. Wastahili sifa Bwana, wastahili utukufu Baba, wastahili heshima Bwana. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mungu? Ni nani aliye kama wewe mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mweza wa yote, wastahili sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Basi tunapoimba wimbo mmoja wa sifa, nitaomba usogee mbele tafadhali, tukae viti vya mbele kabisa katika jina la Yesu, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe, ikiwa ni siku yetu ya pili ya lunch hours baada ya miaka 6. Huu ni muujiza ambao Bwana anatufanyia katika jina la Yesu. Sogea mbele, tuende kazi. Weka mikono yako pamoja. Haya, tupigie Yesu makofi mazuri. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, Yawe, Mungu Baba, Yawe, Yawe. Yawe, Yawe, Mungu Baba, Yawe, Yawe.
Upanda jana. Geuka mwenzako mwambie huu ni mti tulioupanda jana. Ongelesha mtu, mwambie huu ni mti tulioupanda jana. Na chochote Bwana alipanda hakuna mtu atang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mti utakuwa na utakuwa forever. Mti unaitwa Winners Hour. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii tunasonga kesho, tunaruka Jumatatu, tunaendelea na inaenda kuwa ya baraka. Sema amen. Nataka uinue mkono juu kwa dakika moja, mwambie Mungu asante kwa sababu ya hii ibada katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mikutano ya Lunch Hours 2025, ndio mwaka ambao ulikusudia mikutano hii ya saa 6 itarudi. Tunakushukuru kwa kutumia watumishi wako kufungua hii mikutano katika jina la Yesu. Tunaifungua katika ulimwengu wa roho, tunaifungua katika anga, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Karibu mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, sema amen. Amen. I think tomorrow nitakuinterpret.
Okay.
Nasikia ni interpret. So I'll interpret tomorrow. I'll do tomorrow. I'm a good interpreter by the way. Yeah, karibu sana mtu wa Mungu.
Yeah, thank you so much, Apostle Simiyu.
Asante sana Apostle Simiyu.
I'm so much blessed to be here.
Aha, nimebarikiwa sana kuwa hapa.
You can have a seat.
Unaweza pata kiketi.
I want to encourage you.
Nataka nikakuhimize.
It is good to go out with the good news.
Aha, wakati mwingine ni vizuri kutoka nje na habari njema.
Problem we have,
Shida ambayo tuko nayo sisi,
we have a lot of words, but we don't have good news.
Aha, tuko na maneno mengi lakini hatuna habari njema.
We complain, we look for what we criticize,
Aha, saa zingine tunanung'unika. Aha, tunatafuta kitu ya kukemea, Yule ambaye tunaweza tukaangalia.
who to blame. And even some of us, we come to church just to look what we want to criticize.
Aha, na wakati mwingine tunakuja kanisani kuangalia ni nani tutalaumu.
You want to look upon how your pastor is putting on, how your pastor is speaking.
Nataka kuangalia vile mchungaji amevaa, vile ananena,
And then when you come out of the door, you start criticizing.
na ukitoka nje unaanza kumlaumu.
Wherever God was speaking to the prophets,
Kumbuka wakati Mungu alikuwa akinenea manabii,
he was telling them, "Write this for remembrance."
alikuwa akiwaambia kwamba andika haya kwa ajili ya kukuja kwa kunukuu tena, kuangalia baadaye.
A serious Christian believer,
Aha, Mkristo ama muumini aliye simama imara
he have to write.
lazima aandike,
And that is the reason why your father took you to school to at least write something.
na hiyo ndio maana wazazi wetu walituchukua shule kwa ajili ya kuandika kitu.
How many have pens?
Ha, kina nani wana kalamu mahali ya kuandikia?
How many have a notebook?
Ha, kina nani wako na vitabu?
How many have Bible?
Wangapi wana Biblia?
So what have you come to do?
Aha, basi nini imekuja kufanya?
Because after this, there are things that the devil will speak to you at that door, and you will forget everything you have heard.
Maana ukitoka nje kuna vitu ambavyo adui atakunenea na utasahau lile neno,
And even you don't have a place there, you can go back and remember them.
na hauna mahali uliandika ambao unaweza kuangalia tena ukitoka.
Be disciplined believer.
Aha, ukuwe Mkristo aliye sawa,
It is very, very important because what you hear is for you, the benefit of your future.
maana ni ya maana tena sana, maana kile ambacho umesikia, aha, yafaa sana kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
When God was speaking to Moses,
Wakati Mungu alikuwa akimnenea Musa,
he told them this command:
akaambiwa kwamba sheria hizi
teach them your children,
wafunze wana wenu,
and let this be written on the doorpost.
na wache sheria hii ikaandikwe kwenye miimo ya milango yenu,
Let this be written on your forehead.
wacha hii sheria ikaandikwa kwenye vipaji vya vichwa vyenu,
Let them be written on the tablets and also on your hands.
wacha sheria hii ikaandikwe kwenye mikono yenu,
So that wherever you are,
ili kila utakapokuwa Mkaweze kuyanena.
you may speak them. When you come in, you speak them.
Ukija ndani ukainene, ukienda nje ukainene.
Many millions of Christians in the world are so frustrated.
Mamilioni ya Wakristo kule nje, wengi wao hawaendi sawa.
And even many lose hope because they were depressed with Christianity.
Na hata wengine wanaacha kutumaini mambo ya kimungu kwa sababu mambo yale wanayapitia,
Because they are not obedient to what the Bible says.
Sababu hawatii kile ambacho imeandikwa kwenye maandiko.
If you want to be a healthy believer, not just a Christian by name,
Ukitaka kukuwa Mkristo yule ana afya nzuri ya kiroho, si tu Mkristo bali muumini,
be obedient to what the Bible says.
Tii kile ambacho imeandikwa kwenye maandiko.
I heard your pastor yesterday telling you to come with notebooks and pens.
Nikamsikia mchungaji wenu akiwaambia siku ya jana mje na mahali ya kuandika.
I looked in The morning, nobody, few, maybe only two to three people were serving a notebook.
Nami nikaweza kuangalia asubuhi, wachache walikuja na mahali ya kuandikia.
What do you do when you are at home?
Nini basi mwafanya mkiwa nyumbani?
Do you know the devil keep you busy?
Je, mwajua kwamba shetani waweka nyinyi mnakaa mna kazi mingi?
And sometimes the phone you carry will not help you.
Na wakati mwingine pia simu ambayo tunabeba hazitusaidii.
The time you want to open it, immediately the messages come in.
Wakati mwingine ukitaka kuifungua, hizo arafa zaingia nyingi,
And you get what you wanted to see, you start looking the messages.
Na kile ambacho ulikuwa utafute, mawazo yako yabebwa kwenye hizo arafa.
You start seeing TikTok coming in.
Unaanza kuangalia arafa za TikTok,
You start seeing things coming in the YouTube.
Waanza kuangalia zile arafa za YouTube, Alafu wasahau kila kitu.
Then you forget everything. I want just encourage you.
Nataka nikaweze kukuhimiza.
Very important.
Haya maana.
If you want to be a healthy Christian,
Ukitaka kuwa Mkristo aliye na afya nzuri ya kiroho,
in the book of Deuteronomy 28 verse 1,
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1,
God was speaking to Moses to tell the children of Israel,
Mungu akawa anamzungumzia Musa kwamba akawaambie wana wa Israeli,
"Tell them what they hear today.
Waambie kile wanachokisikia siku ya leo,
If they shall obey,
na wakitii hilo neno,
I will uplift them above nations."
Nami Mungu nitawainua juu ya mataifa.
No matter your education,
Haijalishi kiwango cha elimu,
no matter your life,
haijalishi maisha yako,
God, when He say yes, nobody shall say no.
Mungu akisema ndiyo, hakuna mwanadamu atakataa.
So don't worry about your certificate.
Wakati mwingine usiangalie vyeti vyako, Usiangalie kazi yako.
Don't worry your job. You know what you worry more about, you worry of things which are not helping you.
Je, wajua mambo mengi, asilimia kubwa ya vitu tunavyowaza sana ni vitu ambavyo havitusaidii.
What you worry about bring fear and unbelief in your life.
Wakati mwingine vitu ambavyo tunaviwaza sana vinaleta hofu katika maisha yetu.
I hope if you could worry, worry about how can I serve God?
Natumaini kwamba wakati mwingine kile ambacho tunapaswa kukuwa tunafikiria sana ni jinsi ya kumtumikia Mungu.
How can I be obedient to God?
Je, nitakuwa mtiifu namna gani kwa Mungu?
How can I be a healthy believer?
Je, naweza nikakuwaje muumini mwenye afya nzuri ya kiroho?
Tonight, because of time, I want to speak the remaining part of yesterday.
Mchana wa leo, kwa sababu ya muda, Nataka nikaweze kuzungumza ujumbe wangu ambao nilikuwa nimeuacha, nimeuanza siku ya jana,
with a new topic that I call it part B of what I spoke yesterday.
Kichwa ninaipatia part ya B kwa ile ujumbe wa jana iliyosalia,
Walking over the storm and wind.
Kutembea juu ya mawimbi na dhoruba.
Yesterday was speaking much, spoke about stopping the storm.
Jana nikanena sana kuhusu kuzuilia mawimbi.
Do you know how to walk over the problem?
Je, unajua jinsi ya kutembea juu ya shida?
Do you know how to walk over?
Unajua jinsi ya kutembea juu?
When a problem comes to win us, Celebration Church,
Wakati shida ikija katika Winner Celebration Center,
will you walk over that problem or you will run away or you will sink with that problem?
Aha, je, utatembea na kushinda changamoto hiyo, utazama kwenye changamoto hiyo, ama utakimbia changamoto hiyo?
Do you know the percentage of Christians today?
Je, mwajua kwamba asilimia kubwa ya Wakristo wa sasa,
When the storm comes, they make very quick decision to run away.
Aha, mawimbi yakijia upande wao wanafanya maamuzi ya kukimbia,
Or they make a decision of sinking
ama wanafanya maamuzi ya kuzama katika mawimbi,
because they don't know how to walk over the storm.
Kwa sababu hawajui jinsi ya kutembea juu na kushinda ile mawimbi.
And sometimes it may be a sickness.
Na wakati mwingine yaweza ikawa magonjwa.
Do you know how to walk with the sickness that you have in your body?
Je, wajua jinsi ya kutembea na kushinda magonjwa yaliyoko mwilini mwako?
It may be a terrible situation
Yaweza ikawa hali mbaya tena sana,
and you feel nobody comes around you to help you.
Aha, na unahisi hakuna mtu anayekuja karibu nami kunisaidia.
Do you know how to walk over it?
Aha, je, wajua jinsi ya kutembea juu na kuishinda?
I love Job.
Aha, nampenda Ayubu.
Job is one of the good example when he came to a very difficult time.
Aha, Ayubu naweza sema ni kama ni mfano mzuri, maana wakati mawimbi yalimjia yeye aliweza kuyashinda.
Do you know what Satan said to accuse him?
Je, wajua ni nini shetani alisema ya kumlaumu Ayubu?
He told God, "Can you take everything that you have given Job? Then Job will run away from you."
Shetani akamwambia Mungu, je, waweza ukachukua zile vitu ambavyo umempatia na uende zako?
And he did that.
Aha, na shetani akafanikiwa.
God allowed the devil to take everything in the life of Job,
Mungu akamruhusu shetani kuchukua vyote alivyo navyo Ayubu.
apart from his own life.
Aha, kile ambacho shetani hakufanikiwa yenye Mungu hakumwezesha ama kumkubali ni moyo wa Ayubu.
Job never ran away from the problem.
Ayubu hakuikimbia ile shida.
The wife wanted Job to run away, blaspheme God, and he died with the problem.
Mke wake alihitaji kwamba Ayubu mume wake atoroke ile shida, amkufuru Mungu na afe.
He wanted Job to sink with that problem.
Alihitaji Ayubu akaweze kuzama na ile shida,
But Job said a word of faith.
Lakini Ayubu akanena neno la imani,
A tree that is cut off,
akasema kwamba mti ambao umekatwa,
when it shall get showers of rain,
aha, kwa harufu ya maji,
that tree will prune off
huo mti utachipuka tena
and will be a wilderness.
Na tena itakuwa mti mkubwa.
What Job was saying,
Kile ambacho Ayubu alikuwa akiongea,
what I'm going through is just like a tree that is cut.
Aha, kile ninachokipitia ni kama mti ambao umekatwa,
And that tree is not dead.
Na mti huu haujakufa,
It is just waiting for rain to come.
Yangojea tu harufu ya maji,
When he will just get a little rain,
na ikipata ile mvua hata kama ni kidogo,
that tree will have many, many buds.
Na mti huu utachipuka mara zaidi ya moja.
In fact, before a tree was cut off,
Na kumbuka, kabla ya mti ukatwe,
it goes only one on straight.
Inamea mmoja hivi ikienda juu.
He do not know how to extend the boundary.
Aha, mti haijuagi akueneza matawi yake.
If you want to know a time that a tree know his boundary, how to extend his boundary,
Ukitaka kujua wakati mti inapita mipaka yake, Jaribu kukata mti huo,
try to cut that tree off. Then give him time to get water.
Naye mpatie mti huu muda wa kupata maji.
He will take many, many boundaries.
Itachukua mikondo tofauti tofauti.
That is how your life is.
Hivyo ndivyo maisha yetu ilivyo.
Whatever storm that comes to your life
Mawimbi haijalishi yanayokuja maishani mwetu,
is helping you to stretch yourself.
Yaani mawimbi haya yatusaidia sisi tukaweze kupita mipaka,
It is helping you to extend your
yatusaidia sisi kupanuka.
You are not there to die in the storm.
Hauyuko hapo kukufa kwa mawimbi,
You are not there to run away.
From the storm.
Hauyuko hapo kukimbia mawimbi,
But that storm, God allow it so that you may extend your boundary.
Ila mawimbi hayo Mungu anayatumia ukaweze kupanuka na kuzidi mipaka.
It helps you to be an extraordinary life.
Yaani inakusaidia kwenda zaidi ya kawaida katika maisha,
It helps you to be historic.
Inakuwezesha kukua zaidi ya historia.
In the book of Matthew 14, verse 22 to 34,
Katika Mathayo 14:22 mpaka 34,
the Bible says this.
Maandiko yasema haya.
It says, immediately Jesus made the disciple get into the boat and go on ahead of him to the other side, while he dismissed the crowd. After he had dismissed them, he went on the mountainside by himself to pray. Later that night, he was there alone, and the boat was already considerably distant from the land, puffed by storm and waves, because the wind was against it. Shortly before dawn, Jesus went on to them, walking on the lake. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It was a ghost," he said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I, don't be afraid."
Aha, Mathayo 14:22 tukiteremka mpaka 34. Maandiko yasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokwisha kuwaaga mkutano. 23. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. 25. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akaenda akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi wake walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe na hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Amen.
Amina.
I love the word of God.
Napenda neno la Mungu.
And the truth is, the word of God is sweeter than a honey.
Aha, na ukweli ni kwamba neno la Mungu ni tamu zaidi ya asali.
When I was reading this book today,
Nilipokuwa nikisoma neno hili siku ya leo,
my first question,
aha, swali langu la kwanza,
why did Jesus decided to send his disciple and he go away from them?
Je, kwa nini Yesu alifanya maamuzi ya kuwatuma wanafunzi wake naye akaenda njia tofauti?
Second, why did Jesus go to pray?
Ya pili, Kwa nini Yesu alienda kuomba?
Tell your neighbor, Jesus is praying for you
Ambie jirani yako, Yesu yuwakuombea
because he knows the situation he has allowed you to go through.
Aha, kwa sababu anajua ile hali ambayo amekuruhusu upitie.
So he knew, he was training his disciple every kind of life that they are going to face in this world.
Yesu alikuwa akiwafunza wanafunzi wake ile maisha ama hali ambayo watakumba duniani.
It is Jesus now allowing his disciple, tell them, go to the other side. I taught you yesterday about this, the message of going to the other side.
Aha, ni Yesu aliyeambia wanafunzi wake nendeni ng'ambo ya pili, yeye aliwatuma.
Each and every one of us, the time you want to go the other side, expect a storm to come against you.
Kila mmoja wetu, wakati umefanya maamuzi ya kwenda ng'ambo ya pili, basi kuwa tayari kukumbana na mawimbi.
God will not speak about the storm, that there is a storm on the way coming. He will not tell you.
Mungu akikutuma kuvuka ng'ambo ya pili, hatakwambia kuna dhoruba utakayokutana nayo katikati.
He will only tell you goodness of things on the other side.
Atakwambia tu uzuri wa vitu vilivyo ng'ambo ya pili.
But in between you and the other side,
Na hapa katikati yako na ng'ambo ya pili,
It is a training school.
Aha, ni shule ya kujifunza.
He told the Israelites,
Akawaambia wana wa Israeli,
"Come out of slavery in Egypt and go to Canaan. That is full of milk and honey."
nataka mtoke Misri, nchi ya utumwa, mkaende Kanaani, nchi ijayo asali na maziwa.
But he never told them that in between there is wilderness and there is no food and water.
Aha, kumbuka hakuwaambia katikati yenu na Kanaani hakuna jangwa na kuna ukosefu wa chakula na maji,
Because it is a training school.
kwa sababu kulikuwa na chuo cha kujifunza.
So now Jesus also tells the disciples, "Go the other side," and he decided to leave them and go to the mountain.
Hapa sasa mahali tumesoma, Yesu naye anafanya maamuzi, anatuma wanafunzi wake ng'ambo ya pili, naye anaenda kuomba faraghani.
Jesus was full God
Aha, Yesu ni Mungu kamili
and he was full human.
na pia alikuwa mwanadamu halisi.
He was not a half God and a half man. He was full God and full human.
Aha. Kumbuka Yesu hakuwa nusu mwanadamu na nusu Mungu. Yesu ni mwanadamu halisi na ni Mungu tena halisi.
So he knew already what is going to happen.
Inamaanisha Yesu alijua kile kitakachotokea,
And he knew that these people, they can't manage reaching the other side without my prayer.
na naye Yesu alijua wanafunzi wangu hawataweza fika ng'ambo ya pili bila maombi yangu.
And he knew what the disciples are going to pass through.
Aha, naye akajua kile ambacho wanafunzi wake watakumbana nayo,
And he sent them to go through that life.
naye Yesu akawatuma wapitie hiyo maisha.
The Bible says when they reached the deep sea,
Naye maandiko asema walipofika katikati ya bahari,
away from the land,
aha, mawimbi toka kwenye
away from the land,
oh, wakiwa wamesonga mbele sana kule baharini,
the storm and the wind started coming against them.
dhoruba na mawimbi yakaanza kuwajia kinyume,
And they were to not go the other side until midnight.
nao hawakuweza fika ng'ambo ya pili mpaka ilipofika katikati ya usiku.
Between you to where you want to go, there is a midnight.
Katikati yako na mahali unataka ufike kuna usiku.
There is a midnight. You will fight that war until it becomes a midnight for you.
Wakati mwingine utajikuta umefika usiku kabla ya ng'ambo ya pili.
Midnight is that time that you surrender, that you say, "I can't make it."
Aha, usiku wa giza ni wakati ambao wajisalimisha, wasema siwezi peke yangu.
Midnight is the time you can't see any other way to come out of that problem.
Katikati ya usiku ni wakati ambao unaona hakuna njia yangu kuweza toka nje ya shida hii.
Midnight is the time you are saying, "Better I go back to where I come from."
Katikati ya usiku ni mahali unasema nafadhalisha kurudi kule nimetoka.
They fought the storm until midnight.
Wakapambana na mawimbi mpaka katikati ya usiku,
And as they reached in their midnight,
na walipofika katikati ya usiku,
where they were so much terrified,
pale walipokuwa wameogopa tena sana,
that is the time they saw somebody walking on water.
hapo ni wakati ulipomwona mtu akitembea juu ya maji.
And I want to tell you this.
Nataka nikwambie hii,
Jesus was not only walking on water,
Yesu hakuwa anatembea tu juu ya maji,
he was also walking over the storm.
alikuwa akitembea pia juu ya mawimbi.
Because there were big tides and the wind was raging over water.
Kumbuka katika ile bahari kulikuwa na dhoruba na mawimbi.
So he never stopped the storm.
Aha, Yesu hakuweza simamisha mawimbi,
But they were fighting the storm and they saw the ghost was walking over the storm.
ila wanafunzi wake walikuwa wakikabiliana na mawimbi na wakamwona mtu akitembea juu ya maji.
And that is what happened in that scenario.
Na hiyo ndiyo kilichofanyika katika hii aya tumesoma.
And they became terrified when they saw somebody walking on top of water, over the storm.
Wakajawa hofu, wakajawa hofu walipomwona mtu anatembea juu ya maji na anatembea juu ya mawimbi.
It was so terrifying.
Ilikuwa kina hofu tena sana.
But Jesus always comes in such a time
Lakini Yesu huja wakati kama huu
and introduced himself to us as God.
Aha, naye akajifunulia kwetu kama Mungu.
He comes to you in such a time where you are so much terrified.
Yeye huja wakati ambao uko na hofu tena sana.
He comes to you in such a time where you think you are going to die.
Yesu huja wakati ambao unafikiria mimi ninaenda kukufa.
He comes to you in such a time where worries and fear are taking control over your life.
Yeye huja wakati ambapo hofu na pia ile kuogopa ipo katika maisha yako,
The time whereby you are so confused that you do not know what to do next.
wakati ambao umechanganyikiwa, haujui utafanya nini tena.
The time that the devil say, better you kill yourself and come out of this problem.
Wakati ambao shetani wakunong'onezea kwamba jiue na utoke nje ya shida hii,
The time whereby you are so depressed that you don't know what to do, you feel like running away and go far away from home.
wakati umekaliwa na hali umechanganyikiwa, mpaka unasema nitatoroka niende mbali na nyumbani.
Before they jumped inside the water because they were terrified.
Aha, kabla hawajaruka ndani ya maji kwa sababu walikuwa na hofu,
Because the ghost was coming to the boat.
kwa sababu ile mzimu ilikuwa inakuja karibu na ile mashua.
And the wind also was against them, so they were ready even to jump inside the water.
Nakumbuka pia mawimbi ilikuwa kinyume nao, so walikuwa tayari kuruka majini.
They were terrified. They don't know what to do.
Walikuwa na hofu, hawajui wafanyeje.
Maybe they could have run and jumped in the water.
Pengine wangekimbia na wajitumbukize ndani ya maji.
Before that time, Jesus did introduction.
Kabla ya wakati Yesu alivyojifunulia kwao,
He said, "Peace be with you."
Yesu akasema amani na iwe nanyi.
Whenever Jesus comes to us, even in a problem, he gives us peace.
Wakati Yesu huja katika maisha yetu tunapokumbwa na mashida, yeye hutuletea amani.
You are going through difficulty, but you feel peace in your heart.
Unapoenda katikati ya shida, unahisi amani moyoni.
You are sick, but you can still feel peace in your heart.
Aha, wewe ni mgonjwa lakini unahisi amani moyoni.
He said, "Peace be with you."
Yesu akawaambia amani na iwe nanyi.
And that is wherever Jesus comes in that problem, he will give you peace in that problem.
Wakati wote Yesu anakujia unapokuwa kwenye shida, yeye atakupatia amani katika shida hiyo.
You are rejected, but peace is in your heart.
Umekataliwa lakini una amani moyoni.
And that is what Jesus did to his disciples.
Na hicho ndicho Yesu alichokifanya kwa wanafunzi wake, akawapa amani
He gave them peace. And he told them, "Fear not, for I am with you.
na akawaambia, msihofu, maana mimi niko pamoja nanyi, msiogope.
Do not fear." That is what Jesus said every time to us.
Hapo ndicho kitu ambacho Yesu hutuambia kila mara.
People thought you will run away from Kericho.
Watu walidhani utatoroka Kericho.
Apostle, people thought you will run away from Kericho.
Apostle, mtume, watu walidhani utatoroka Kericho
The time you are terrified, the time the wind and the storm come.
wakati ulikuwa una hofu, Wakati mawimbi na dhoruba yanakujia.
Oh, we know Apostle Simiyu will run away.
Wakadhani mtume Simiyu atatoroka Kericho,
They are waiting for Apostle Simiyu to pack and go.
wakangoja Apostle Simiyu kwamba akaweze kuchukua virago na kwenda.
But they say this man is not there.
Aha, bado wakaona huyu mtu bado yupo.
Jesus is saying, "Peace be with you.
Yesu yasema amani na iwe nanyi, msiogope.
Do not fear." In the book of Isaiah 41 verse 10,
Katika kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10,
God was telling the children of Israel,
Mungu akaambia wana wa Israeli, msiogope, maana mimi ni Mungu wenu, msihofu, maana nitawasaidia.
"Fear not, for I am your God. Do not be terrified, for I shall help you." And God always speaks to us the same message.
Naye Yesu tuambia tu ujumbe ule ule, amani na iwe nanyi, msihofu.
Peace be with you. Do not be terrified. And that is what he spoke to them.
Na hicho ndicho alichowaambia wanafunzi.
Then they look at this and they knew this is Lord Jesus Christ walking over water.
Aha, wakamwangalia wakasema, huyu ndiye Bwana Yesu anayetembea juu ya maji.
They knew Jesus is the only man that speaks peace in the problem.
Wakajua Yesu tu ndiye peke yake anenaye amani juu ya shida.
Jesus is the one that speaks peace in my problem.
Yesu ndiye peke yake anenaye amani kwenye shida zangu.
And one of them rejected Jesus. That is Jesus.
Na mmoja wao akasema huyo ni Yesu.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
If you want to walk over the storm,
Kama unataka kutembea juu ya mawimbi,
do what you see Jesus is doing.
fanya kile unachoona Yesu akifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
And on that storm,
Mmoja wao akamwona Yesu anatembea juu ya maji, juu ya mawimbi na juu ya dhoruba.
And he looked upon Jesus and he said, "Speak a word and I shall come."
Akamtazama Yesu, akamwambia Yesu, nena neno nami nitakuja.
He was waiting for a command from Jesus Christ.
Alikuwa akingoja amri kutoka kwa Bwana Yesu,
"Speak a word and I shall come."
nena neno nami nitakuja.
I don't care the storm.
Aha, sijalishi mawimbi, sitaki nitazame dhoruba, sitaki niangalie maji, ninangojea tu neno lako,
I don't care the wind. I don't care the deep the sea is. I'm waiting for your command because I want to be Christ-like.
maana nataka nikuwe kama wewe.
I don't want to be the devil-like.
Sitaki kufanana na shetani, nataka nifanane na Yesu.
I want to be Christ-like. I want to do what my Lord is doing.
Nataka nifanye kile Bwana wangu anachofanya.
So call me to come
Maana Yesu niambie nije, nami nitakuja.
and I shall come. Then Jesus told him, "Come."
Yesu akamwambia kuja.
And Peter came out of the boat
Petro akatoka nje ya mashua, hakuangalia mawimbi, hakuangalia dhoruba, hakuangalia kiwango cha maji.
without looking the storm, without looking the wind, without looking the deep sea. He was looking Jesus and decided to do what Jesus is doing.
Alikuwa akimtazama Yesu, naye akafanya maamuzi ya kufanya kile hicho Yesu anachofanya.
He came out of the boat looking Jesus.
Akatoka nje ya mashua akimtazama Yesu,
He stepped over the water.
akakanyaga maji juu, hakuzama.
He never sinked. He took another leg and he started was walking.
Akachukua mguu mwingine akakanyaga juu, akaanza kutembea.
The disciples that remained in the boat
Wanafunzi waliosalia kwenye mashua wakaanza kufurahi, kupiga makofi, Wakifurahi.
were clapping their hands, celebrating. Then Peter forgot.
Naye Petro akasahau.
He turned his eye to the disciples
Aha, Petro akawatazama wanafunzi, akaanza kujigamba, ndio naweza tembea juu ya maji.
and said, "Yes, I can walk on." And the pride rose up.
Na ile kiburi ikainuka.
That is the problem we have.
Hiyo ni shida tuliyo nayo, tunasahau haraka tena sana.
We forget very fast. When God started using us, we forget it is not us.
Mungu akianza kututumia tunasahau sio sisi, ni yeye.
It is Him. When I pray for somebody to be healed, it is not me.
Nikimwombea mtu apone, si mimi, ni Mungu.
It is Him. When the deaf hear,
Wakati kiziwi anasikia, si mimi, ni Mungu.
it is not me. It is Him. Peter forgot that.
Petro akasahau hilo, akaanza kujigamba, na maandiko asema, aha, maandiko anasema ghafla akaanza kuzama.
And he looked. And the Bible says, immediately he sank. Some of us, we start well,
Wakati mwingine sisi tunaanza vizuri
and it becomes so sweet
na inakuwa tena ya kufurahisha,
that we forget where we come from.
tunasahau mahali tumetoka,
And we forget who enabled us to do that.
tunasahau aliyetuwezesha kufanya hilo.
Think about that.
Fikiria jambo hilo.
When you start your business,
Ukianzisha biashara yako,
you are praying every day the morning glory.
unaomba Mungu kila asubuhi, kila asubuhi, unapigana shetani.
You are fighting the devil. Devil poverty.
Shetani, hauna nguvu juu yangu.
Power over me in Jesus' name. You are the first person in the church.
Wewe ni wa kwanza kanisani.
Then God bless you the small amount.
Wakati Mungu anakupatia kiwango kidogo ya kuanzisha biashara, biashara yaanza kuinuka.
Then business started rising. Oh, Pastor, my customers.
Au pastor, mchungaji, wateja wangu walikuwa wengi, sitaki nikapoteza wateja.
I don't want to lose my customers. If I come, Pastor, you will lose them.
Nikija kanisani nitawapoteza.
You start sinking.
Unaanza kuzama.
And many, many of us, even me myself,
Na wengine wengi, hata mimi nikiwa mmoja wao,
we have a little pride in our hearts
tuko na kiburi kidogo ndani mwetu
that are destroying God not to use us.
ambaye inamzuia Mungu kututumia.
Because when we have seen the glory of God, we forget very fast.
Maana wakati mwingine tukiona utukufu wa Mungu twasahau haraka sana,
And we think it is my strength.
na tunafikiri ni kwamba ni mimi, ni nguvu zangu.
Where are you? It is you to decide.
Je, mahali huko ni wewe lazima ufanye maamuzi,
It is you to decide.
ni wewe wa kuamua.
When Peter realized he's sinking,
Zama.
He never allowed himself to sink.
Hakujiruhusu azame tena zaidi.
He remembered Jesus is there.
Akamkumbuka Yesu yuko pale,
And he rose his eye towards Jesus again.
akamtazama Yesu tena, akasema, Bwana nisaidie.
And said, "Lord, help me." The Bible says, when you shall call him, he shall hear you.
Maandiko ya nukuu, ukimwita atakusikiza.
In the book of Jeremiah 33 verse 3,
Yeremia 33 aya yake ndogo 3, niite nami nitakuitika na
"Call unto me, and I will hear you. I will show you I will show you mighty things you never thought of."
kukuonyesha mambo magumu usiyoyajua.
So he called Jesus.
Akamwita Yesu.
And Jesus saw him a mighty thing he never thought of.
Yesu akamwonyesha mambo makubwa Petro ambaye hakujua.
Jesus rose him up.
Yesu akamshika akamwinua juu, wakaingia kwenye mashua wote wawili.
And they got inside the boat together. Then the Bible says that Jesus made the sea to be calm.
Tena maandiko yasema Yesu akafanya ile mali iliyokuwa pale majini ikatulia.
Then the Bible says, immediately they reached the other side.
Tena maandiko yasema ghafla ghafla wakafika upande mwingine,
Immediately they reached the other side.
ghafla wakafika ng'ambo ya pili.
I don't know how he took it.
Sijui, najaribu kufikiria vile walifika ng'ambo ya pili.
It will be a miracle thing.
Itakuwa kitu cha muujiza,
He will do something that you never expect.
akifanya kile ambacho haukutarajia.
After the storm, you will see such a glory that you never thought of.
Baada ya mawimbi utaona utukufu ambao haukufikiria.
After the storm, you will see the powerful things that God can do.
Baada ya mawimbi utaona nguvu ya Mungu akufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hutashangaa.
God is God of impossibility.
Mungu ni Mungu ya vitu visivyowezekana.
He do things that are impossible
Anafanya vitu visivyowezekana
with human eyes, with world view.
kwa macho ya mwanadamu, Katika macho ya ulimwengu.
Just expect God to be with you.
Wewe kuwa tu na matarajio Mungu kuwa pamoja nawe.
I want to encourage you tonight.
Nataka nikutie moyo mchana wa leo.
It is possible you are going through the storm.
Pengine unapitia dhoruba na mawimbi.
In the book of Isaiah 59 verse 19, I'm finishing.
Katika kitabu cha Isaia 55:19,
Isaiah
Isaya 59
Isaiah 59.
59:15,
The Bible says this.
Maandiko sema hivi,
Let me read it for you.
wacha kaweze kutusomea mstari wa 19, 19.
Verse 19. I hope you are there.
Aha, natumai uko hapo.
The Bible says, from the west, people will fear name of the Lord, and from the rising of the sun, they will revile his glory.
Maandiko yasema
For he will come like a pent-up flood, and that the breath of the Lord drives along.
Isaia 59 aya yake ndogo 19, maandiko yasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikayo uendeshwayo kwa pumzi ya Bwana.
He will do things that are possible, impossible in your life.
Atafanya vitu visivyowezekana kwenye maisha yako,
Things that are not known, people will know through you.
vitu ambavyo watu hawajui watavitambua kupitia wewe.
He will take you to a level that even nobody has ever thought of.
Atakupeleka kwenye kiwango ambacho mtu hajawahi waza.
He will use you in a mighty way that people have not even thought of.
Atakutumia kwa njia tofauti ambayo watu hawajawahi waza.
Isaiah 40:20.
Isaya 44:20. Isaya 44:20.
40:20.
Aha. 44:20.
The Bible says,
Maandiko yasema
40:20. A person, yeah, a person too poor to present such an offering. Oh, sorry, I think I missed it. It's not that one. Isaiah 43:7, not 40. Isaiah 43.
Aha. Isaya 43 aya yake ndogo 7.
Everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made, lead out those who have eyes But are blind.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. It is 40 verse 20, 22, 21.
Verse 20. 20 Or 21, sorry. 40 verse 21, yeah, 21, sorry.
21.
Isaiah 40, 20, yeah, sorry. Do you not know? You have you not heard? Have it not been told you from the beginning? Have you not understood since the earth was founded? He sits on throne above the circle of the earth, and its people are like grasshoppers, and stretches out the heavens like canopy. Read verse 20, verse 20, not 21.
20 na 21 maandiko sema Isaya 44, yeye aliye maskini sana hata hawezi toa sadaka ya namna hii. Aha, huchagua mti usiooza, hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Mstari wa 21. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia?
God is God who is able.
Mungu ni Mungu mwenye anaweza,
And he does beyond human.
anafanya zaidi ya ubinadamu.
Sometimes we limit him because we think we can limit God.
Wakati mwingine twamzuilia, maana twafikiria tunaweza mzuilia,
But he said we are like grasshoppers
lakini anasema sisi ni kama nzige mbele zake.
before him. We are like grasshoppers.
Sisi ni kama nzige mbele zake.
Pass.
Oh, panzi, samahani.
Yes.
Aha.
God bless you.
Ah, amina.
I want to encourage you tonight.
Nataka nikutie moyo mchana wa leo.
The storm you are going through is not to destroy you.
Dhoruba unayopitia si ya kukuumiza.
That storm is to make you extend your territory.
Hiyo mawimbi ni ya kukuweka kwenda zaidi ya mipaka yako.
The storm you are going through
Hiyo dhoruba ambayo unapitia
is to make you go to another level.
ni ya kukufanya wewe kufika hatua nyingine.
The storm you are going through, if you look upon Jesus, you will overcome it.
Dhoruba unayopitia, ukimtazamia Yesu, utakishinda.
I want to tell you this.
Nataka nikwambie hili.
Do you know it is a storm that makes your faith to increase?
Je, mwajua kwamba wakati mwingine ni dhoruba yafanye imani yako ikazidi?
It is not wakati ingine. It is a storm that increases your faith.
Aha. Ni dhoruba ambayo yaongeza imani yetu.
Without the storm, your faith is stagnant.
Bila dhoruba imani yetu iko mahali pale pale.
It's a storm that makes your faith increase from one level to another.
Ni dhoruba inayoinua, dhoruba ndicho inachoinua imani yetu kutoka upeo mmoja hadi mwingine.
I want to tell you something about David.
Nataka nikwambie kitu juu ya Daudi.
The reason why David was to kill Goliath,
Sababu ya Daudi kumuua Goliathi
it was because of the storm he faces.
ni kwa sababu ya dhoruba alizozipitia.
When he was taking care of the sheep in the wilderness,
Alipokuwa akichunga kondoo kule nyikani,
the first storm was a lion.
dhoruba ya kwanza ilikuwa simba,
Came to fight him
ikaja dhidi yake,
and to took one of the sheep.
ikataka kuchukua mmoja wa wale kondoo.
David never ran away.
Daudi hakukimbia yule bwana simba,
He fought the storm
akapiga ile dhoruba
and he brought the storm under his feet.
na akaleta dhoruba chini ya utawala wa miguu yake, na akatembea na kushinda lile dhoruba.
And he walked over the storm. Then another storm came.
Aha, dhoruba ya pili likaja.
A bear also came to stop him
Aha, dubu akaja kumzuilia,
and to chase him back home so that the sheep may be killed.
ikaja kumzuia na kumtorosha kule nyikani ili aende nyumbani ili achukue kondoo.
David never decided to run away.
Daudi hakufanya maamuzi kutoroka, akasema,
He said, "I will also be with the bear.
na nitaweza pia kukushinda, nitaweza kukumbana na dubu, haiwezi ukachukua mwanakondoo wangu.
I will face the bear. He can't take my sheep." And he fought it and he killed it.
Akapiga dubu akaiua.
And the bear became under the feet of David.
Dubu ikaja chini ya mamlaka ya utawala wake.
So when Goliath came,
Goliathi naye alipokuja kinyume naye,
he remembered all the storm that he has gone through
Daudi akakumbuka dhoruba zile ambazo amepitia
and he has become victorious.
na akazishinda.
So he told the king, "Sir, I was The sheep of my father.
Akamwambia mfalme Sauli, aha, mfalme, Nilikuwa nikichunga kondoo baba yangu nyikani.
Listen to me carefully.
Sikiliza vizuri, Mfalme Sauli.
A lion came to take one of the sheep of my father.
Mwana simba akaja kuchukua mmoja kondoo za babangu, sikutoroka, nikapambana na huyo mwana simba, nikairarua vipande na ikakufa chini ya utawala wangu.
I never ran away. I faced that lion and I tore it to pieces and it died under my feet. Sir, listen to me.
Aha, mfalme, sikiliza tena.
A bear also came.
Dubu pia akaja, ilikuwa dubu kubwa,
It was a big bear. He took one of the sheep of my father.
akachukua mojawapo ya zile kondoo za babangu.
I never ran away.
Sikutoroka dubu,
I decided to face the bear.
nikapambana na hii dubu.
I tore that bear into pieces.
Dubu tena mimi nikairarua vipande na tena nikaileta chini ya utawala wangu.
And it was also under my feet. Sir, who is Goliath?
Aha, mfalme, huyu Goliathi ni nani?
Uncircumcised.
Ah, huyu mwenye ametahiriwa.
I will go in the name of the Lord of Israel,
Nitamwendea kwa jina la Baba Mungu wa Israeli, nami nitamuharibu
and I will destroy him and put him under my feet and give his flesh to the birds.
na kuiweka chini ya miguu yangu na kupatiana nyama zake kwa ndege wa angani.
I come to speak to you today.
Na kuja kukunenea siku ya leo, sijui dhoruba unayopitia, unaweza ukainuka juu ya dhoruba hii, unaweza ukanena kwa imani, unaweza ukanena neno la imani.
I don't care the storm you are going through. You can rise above that storm. You can speak the faith. You can speak a word of faith. No matter what that devil is doing, no matter how huge it is, you can rise in the name of the Lord.
Haijalishi kile shetani analeta, haijalishi ni kubwa kiasi gani, unaweza ukainuka kwa jina la Bwana Mungu Yesu.
Jesus, He is the Lord.
Yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mfalme wa wafalme, na ametupa mamlaka na nguvu juu ya kila kitu katika jina la Yesu.
He is the King of Kings. And he has given us power and authority over everything in the name of Jesus. Just stand on your feet.
Inuka kwa miguu yako kila mmoja.
Is there a situation the devil has lied to you that you can't overcome?
Je, kuna hali ambayo shetani amekudanganya huwezi ukaishinda?
Is there a situation that the devil tells you it is impossible?
Je, kuna hali ambayo shetani anakwambia haiwezekani?
One day I was from Australia,
Siku moja mchungaji alitoka Australia.
and when I reached at the airport in Nairobi,
Alipofika kule kwenye mahali ndege zinashuka Nairobi,
something came and struck my one side of my chest
kitu kikaja ghafla kikampiga upande mmoja wa kifua chake na nguvu tena mingi na uchungu.
with a lot of pain. And then I started feeling like there is washa. Kwa Kisumu, washa. Yeah, Wasungu. Itching, yes, thank you. Something is itching
Akasikia kuna kitu ya kuwasha
and spreading all over.
na inazidi kuenea.
I went home, I prayed.
Akaenda nyumbani akaomba, haikuenda.
It never go. I decided to go to Simple Hospital.
Aha, naye akafanya maamuzi kwenda kwa hospitali moja zahanati.
They told me I had to go for X-ray.
Wakamwambia lazima uende kwenye picha.
I went for X-ray.
Akaenda kupigwa picha,
They told us, look, there is a problem with your lungs.
wakamwambia kuna shida na mapafu yako.
And they sent me to a Coast General Hospital
Wakamtuma aende kule Coast General Hospital aende akafanye scanning moja.
to go and do another scan. I did another scan.
Naye akaenda akafanya scanning.
I remember I'm using my money from Australia
Kumbuka anatumia pesa zake kutoka Australia Kwa hizi scanning zote.
for the scanning. When I went to the doctor, he said, no, you have to do a deep scan.
Alipoenda kwa daktari akasema hapana, unafaa ufanye scanning zaidi.
So he sent me to another place where I give 5,000 for deep scan.
Naye akatoa, daktari akamtuma mahali fulani akatoa 5,000 ya deep scan.
And he sent me to another doctor.
Tena huyo daktari akamtuma kwa daktari mwingine.
When I did the deep scan, he said, it is not your lung.
Alipofanya hii deep scan akamwambia hii si mapafu yako, iko katika your liver.
It is in your liver. And like your liver is have rashes and it's bleeding.
Akamwambia kwamba liver yako imefanya vidonda na inamwaga damu.
And from there, he told me I have to go, how do you call it?
Aha, na kutoka hapo
There was something here. I forget it. It was also like a scan,
pia kuna kitu ambacho aliambiwa, akafanya scanning tena,
but it bring it more clearer.
ikaleta ile picha zaidi na zaidi,
And that one was 15,000 Kenya shillings
na hiyo ilikuwa 15,000.
to do it.
Aha, elfu kumi 15 za Kenya kuifanya.
That is the time my eyes was open.
Hapo ndipo macho yake yakafunguka.
I said, "Devil, you are a liar.
Akasema, "Shetani, wewe mwongo, Mimi si mgonjwa.
I am not sick. You face the wrong person.
Ah, umemjia mtu mbaya, umemjia mtu mbaya.
You face the wrong person." I went to the church.
Akaenda kanisani, akamwambia mke wake, "Naenda kupambana na shetani, siendi kulala wakati nimechoka.
I told my wife, "I'm going to fight the devil. I'm not going to sleep when I'm tired." So I went to the church.
Akaenda kanisani, akaanza kuabudu, akapigana usiku kucha,
I worshiped. I fought overnight. Then I had in my heart, the 15,000 came in my mind.
naye akasikia kutoka kwa moyo wake, ile 15,000 za Kenya zikajia kwa mawazo yake, akachukua ile pesa, akamuita askofu mmoja wake, akamwambia askofu, "Kuja, kuna shetani hapa anacheza mambo yake, njoo kuja unisaidie kumtorosha.
I took that 15,000. I called one of my bishops. I told Bishop, "Come. There is a devil here playing. Come, you help me to chase him." Then he prayed.
Naye askofu akaja akamwombea, naye mchungaji akaambia 15,000, shetani shetani ulitaka nipeleke pesa zangu hospitalini, nataka nimpelekee Mungu.
And I took this 15,000. The devil wanted to take me to take it to the hospital. I want to take it to God. A man of God, go and enjoy.
Mtu wa Mungu, nenda ukasherekee.
Hallelujah. That is the end of my problem.
Hapo ndipo shida yake ilifika kikomo.
Maybe I could have gone to India.
Wakati mwingine pengine angeenda kule India ama pengine angefariki.
Or maybe I could have died. I'm from a ministry praying for people, then they go started playing games.
Ako katika huduma ambaye anaombea wagonjwa, na kumbuka tena shetani anainuka kumchezea michezo.
Something abruptly just came powerful.
Kitu tu kutoka ghafla kinakuja kuna kumletea uchungu kwa moyo.
And you know that is what the devil is doing.
Kumbuka hicho ndicho kitu ambacho shetani yuwafanya.
A woman came to me.
Kuna mama fulani akamjia mchungaji.
That woman was just healthy.
Yule mama alikuwa tu ako tu sawa.
But he told me it started feeling like something imemdunga hapa. It's itching.
Yule mama akamwambia kuna kitu kimemdunga na tena kinamuwasha,
And it started feeling like swelling out
na ikaanza kukaa kama kitu kimevimba, tena ina uchungu zaidi.
with a lot of pain. When he goes to hospital, breast cancer.
Alipoenda hospitalini akaambiwa una kansa ya matiti.
After 2 weeks, they said it is two stage.
Baada ya wiki 2 wakamwambia ati ni stage ya pili ya saratani,
And they gave him a letter
wakamwandikia barua
that it should be quickly cut out the breast.
kwamba ni lazima hiyo matiti moja ikatwe.
And the lady came and told me, "Pastor,
Yule mama akaja akaniambia, "Mchungaji,
if my God lives,
kama ikiwa Mungu wangu yuaishi,
my breast will not be cut.
matiti yangu haitakatwa.
But if he do not live,
Na kama Mungu wangu haishi, nitakufa, sitaenda kule nikatwe.
I will die. I will not go for my breast to be cut. He created me with this breast,
Hapana, yeye ndiye aliyeniumba na matiti hii, sitaikata, sitaiondoa,
and I will not take it out. Let him take it out himself."
wacha akaichukue mwenyewe."
And I look at her
Naye mchungaji akamwangalia huyu mama, akamwona vile alivyokuwa na imani.
with her faith. I cried.
Mchungaji akalia,
I cried, I'm telling you the truth.
mchungaji alilia, anasema ukweli, na akaomba akamwambia Mungu, na kama ikiwa wewe Mungu uko hai, kama vile huyu mama amesema, tafadhali
And I prayed, "God, if you really live, as per the word of this woman, please remember what you said
kamkumbuke kwa maneno yake,
and confirm it."
na pia ukaweze kuthibitisha.
I want to tell you the truth.
Nataka nikwambie kitu ukweli.
The woman cried there on the ground.
Huyu mama alilia pale kwa sakafu.
Then after finishing, she told me, "Pastor, I don't feel any pain."
Baada ya kumaliza kulia, akaniambia, "Mchungaji, sihisi uchungu wowote."
She went home.
Alienda kule nyumbani,
She came back the next day.
akaja siku iliyofuata, "Mchungaji, hakuna uchungu."
"Pastor, there is no pain." 2 days, 3 days, the swelling is no more there.
Siku ya tatu, siku ya tatu, uvimbe haipo tena.
"Pastor, my God has healed me."
Mchungaji, Mungu wangu ameniponya mimi.
She's still there with the breast.
Na yupo siku ya leo akiwa mzima.
Faith in God.
Imani katika Mungu.
Why don't you just walk in that faith today?
Siwezi kutembea katika imani hiyo siku ya leo.
Why don't you just walk in that storm with faith?
Siwezi ukatembea katika hiyo dhoruba ukiwa na imani.
Why do you try to run away from that storm?
Mbona unajaribu kutoroka dhoruba
While that storm is to confirm that your God lives.
wakati dhoruba ni ya kukuja kuthibitisha kwamba Mungu yuaishi?
That storm can make God to show himself to you.
Dhoruba hiyo yaweza yakamfanya Mungu akajidhihirishe kwako.
You can't see God in the comfort zone.
Hauwezi ukamwona Mungu palipotulia, palipo sawa.
The only good place where you can see real God, you will see God in the storm.
Mahali pazuri pa kuona Mungu ni kumuona katika dhoruba.
You can't see God when you are eating, everything is good.
Wakati unakula kila kitu ni kizuri, hauwezi ukamwona Mungu.
God is being seen in the storm.
Mungu huonekana mara sana katika dhoruba.
Allow God to magnify himself in the storm.
Mruhusu Mungu akaweze kujiongeza na kujidhihirisha katika dhoruba.
Allow God to come out and speak to you in the storm.
Mruhusu Mungu akatokezee kwenye dhoruba akakunenee.
Father, you have heard this word.
O Baba, umesikiza neno hili na unajua watoto wako.
And you know your children. The Bible says where two or three are,
Maandiko yasema mahali wa watatu wawili wako, wewe upo nao pamoja.
you are there with them. You know the situation.
Unajua hali zao,
You know some of them are going through the storm.
unajua wengine wanapitia mawimbi na dhoruba,
Some even do not speak them out
wengine hata hawezi wakayanena kwa sababu ya uoga.
because of fear and worries.
Bwana, ila Baba, kama vile roho yako iko leo mchana wa leo, wacha roho wako
But Lord, as your spirit is here tonight, let your spirit peace in their heart
akanene amani ndani mwa moyo wao,
so that they may go over the storm
ili wakaweze kupita na kushinda mawimbi haya,
and you may manifest your power
nawe ukapate kuthibitisha nguvu zako na kuwaponya na kuwaongeza na kuwabariki na kuwafanya wawe washindi katika jina la Yesu.
and heal them and increase them and bless them and make them overcomers in the name of Jesus. God bless you.
Na Bwana akawabariki.
Thank you so much.
Asante tena sana.
I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. I give myself away. Oh, shalabarabazikatilababosandarabasa. Inua tu sauti yako mwabudu Bwana. Si Mungu akupe nguvu ya kuendelea kupambana na the storms in your life. Mashele bakushana barabaza makataria babo shandara babo zikarababo reka baba babo shandara barabazi rabababo zandara baboza roya katela barabazenda shakarababo zandarababola. Asante Mungu wa baraka, asante mfalme wa amani. Weka mikono yako, mpatie Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Hiyo ni ujumbe wa nguvu sana.
Alificha about the storm. But atakwambia kuhusu asali na maziwa. That's powerful. Oh. You know, Sunday was my prayer. Niweze kumwelewa Mungu vile anafanya vitu. Because nimeona nisipomwelewa, nimeona nitaharibu maneno. And naona that's another revelation napata. God told them about Canaan, honey and milk. But about the Red Sea, the enemies, lack of water, oh, aliificha kwao. Do you know what that means? Ya kwamba ile destination ambayo Mungu amekuitia, no matter what you go through, ukikuwa focused kabisa, utafika kwa jina la Yesu. Utafika, utafika. Usitoke, face your storms. Many a times we surrender, many a times we retreat, many a times the storms tunaziruhusu zina change mind yetu vibaya, tunawaza vibaya kuhusu Mungu. Tunaanza kusema, "Mungu umeniacha, kwa nini inanitendekea? Where were you, God?" Let me tell you about the storms. Hakuna njia ingine, you need to face your storms. That's what I'm seeing, eh? Hiyo ndio ufunuo ninapata, na ninakuomba usikuwe wa kusema na wa kukosa matendo wakati wa dhoruba kwa maisha yako. Nasikia utake dakika kidogo tu ya kusema, "I will face my storms." Somebody is waiting for the storms ziishe. Storms hazitaisha. Hakuna, hakuna, hakuna. That's a wrong prayer. That's a wrong prayer. You're waiting for your storms to ziishe. Hakuna storms zinaisha. Hakuna, haishi. You need to face your storms. Sika pala zika tuka para. Shala bara barobo shanda rababozaya. Makatalibabu shalabarabazaya. Meketalibabu kushalabarabazinkariba. Badilisha maombi yako. Bwana niondolee dhoruba. Badilisha maombi yako. Umeondoka, rudi katika jina la Yesu. Rudi, rudi ukumbane nayo. Maana njia ni kuishinda, njia ni kukumbana nayo na kumwambia Bwana nitie nguvu, na kumwambia Bwana nitie nguvu. Urapababashandarababozaya, hautatoroka. Wengine hutoroka, wengine hubadilisha mpaka town. Hiyo ni kutoroka the storms ya maisha yako. Mungu anasema face your storms, sekapalazia makatalibaboshalabarabazia. Ukinyamaza hautabadilisha, ukiondoa hautabadilisha, ukitoroka hautabadilisha. Lazima uvuke ng'ambo ya pili, lazima uvuke ng'ambo ya pili. Yesu aliwaambia tuvuke ng'ambo ya pili, hakuwaambia tutakutana na machoruba barabarani, aliwaambia tuvuke ng'ambo ya pili. Kwa nini usitangaze na useme ng'ambo ya pili lazima nifike, lazima nifike ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili ya maisha yangu, ng'ambo ya pili ya ndoa yangu, ng'ambo ya pili ya finances zangu, ng'ambo ya pili ya biashara yangu, but lazima ni face over storms. Barabashekatola kabazanda. Oribaboshandarabarabozikatelababoya. Give us power to overcome the storms of God. Maribaboshakarababosanabaribabakata. Haleae. Haleae.
Achilia neema. Release your grace, oh God. Oh, shalababo sandarakabazia. Beriababo shandarakabazia. Tupatie neema Bwana, achilia neema yako. Mara nyingi dhoruba ilikuja tukatoroka. Mara nyingi dhoruba ilikuja hata tukawacha kanisa. Mara nyingi dhoruba ilikuja hata tukawacha wokovu. Mara nyingi dhoruba ilikuja hata tukawacha kuhubiri. Lakini leo tunaomba tupatie neema ya kukumbana na dhoruba inayokuja kinyume na sisi. Oh, shalababosandaribabosa. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Oh, haleluya. Kama ungekuja haungepata hiyo. Kama ungekuja haungepata hiyo. Hiyo nasikia imechange maisha yangu. Mungu ananiambia nitoke Egypt, ananipatia historia za Canaan. Canaan is good. Canaan is good. Canaan is good. Lakini mikora, mikora. Hii mikora iko hapa katikati ya Diabibu na mikora. Hey, Mungu, nataka nikuelewe zaidi. Nataka tu nikuelewe zaidi. Maana between Egypt and Canaan, mikora ni mingi bwana. Mikora ni mingi bwana. Tukutane jioni, tukutane jioni. Bwana asifiwe sana. Tukutane jioni na Mungu akubariki. Nitamkaribisha.